Jaba Air Solution International Trade, hawa ni mabingwa wa kusafirisha mizigo kutoka Guangzhou China kuja nchini Tanzania. Gharama zao ni nafuu sana na mzigo unafika haraka sana. Siku 3 mpaka 4 tayari mzigo wako unakuwa umeshafika. Hao ndio ambao wanatufungulia kile ambacho nataka tukizungumze kwa wakati huu kuhusiana na mchezo kumalizika wa CAF Champions League kati ya Young Africans dhidi ya TP Mazembe, na Young Africans amepata ushindi wa magoli 3-1. Nipo na Friji Bovu. Kubwa zaidi tunaenda kuangalia Young Africans wapi walikuwa bora zaidi kiasi kwamba TP Mazembe wakapoteza mchezo huo, lakini pia tutaangalia kwenye kundi lao kundi linazungumza vipi? Je, Young Africans ana hiyo nafasi? Lakini pia tutaangalia takwimu kiujumla zilikuwaje katika mchezo wa leo. Jina langu naitwa Yusuf Katalambula, twende moja kwa moja kumsikia David Pasco ama Friji Bovu. David Pasco.
Heri ya mwaka mpya eh?
Nashukuru sana. Heri na kwako.
Bwana, shwari kabisa. Mwaka umeupokea fresh.
Ndio. Kabisa. Namshukuru Mungu.
Mimi pia nimeupokea vizuri bwana. Nilikuwa kijijini huko, nimemaliza mambo huko, nimekuja sasa kwa ajili ya kazi ndugu yangu.
Yeah.
Niambie.
Safi, tumeshuhudia mchezo wa Young Africans dhidi ya TP Mazembe na Young Africans wamepata ushindi wa magoli 3-1. Kwanza tuambie takwimu zimekaa vipi na mchezo kiujumla kwa dakika 90 kwa uchache ulikuwa mchezo wa aina gani?
Yes, of course, Young Africans wamekuwa bora leo kwa sababu wameshinda, lakini kipindi cha kwanza waliingia na mfumo wa 4-4-2 ambao uliwapa Yanga uhuru wa kucheza mpira katika eneo la kati, lakini mfumo ule haukuwa suitable zaidi kwao kwa sababu walikuwa wakijaribu kufika nje ya 18, wajaribu kushoot, wanapoteza sana nafasi ambazo baadaye ziliwaletea shida, kwa sababu kipindi cha kwanza kama dakika 15 za kwanza Yanga walidominate mchezo, ingawa TP Mazembe hawajawa kizembe leo, Oscar Kabwit akiwa katika ubora wa hali ya juu sana, yeye na Kibwana Shomari akiwa na bato ya hali ya juu sana, lakini pale kati Zemanga Sose akionekana kwenye ubora mkubwa sana, lakini baadaye alikuja kutolewa kutokana na makosa aliyoyafanya kusababisha Khalid Aucho kumpindua na kuchukua ule mpira na kwenda kutengeneza goli ambalo lilifungwa na Stephane Aziz Ki. Overall performance kipindi cha kwanza Young Africans walikuwa na performance ambayo sio nzuri sana katika zile dakika 15 hadi 30 kwa sababu TP Mazembe wao walipata bao mapema, kama ulifahamu, ilifungwa bao mapema kweli kweli na goalkeeper ambaye alipiga ile free kick, na hii ni mara baada tu ya foul iliyofanyika kwenye penalty area, na aliyofanya hiyo foul ni Chadrack Issa Kaboka. Alikula miguu na mwisho wa siku mwamuzi hakupepesa. Line 1 alikuwa karibu zaidi akaona, kwa maana mshika kibendera, na mwamuzi akapuliza kipenga kikawekwa kati.
Yep.
Cha kushangaza sio Oscar Kabwit wala Zemanga Sose au Cheki Fofana ambaye alienda kupiga penati, akaitwa goalkeeper kutoka golini akaja akapiga penati nzuri sana.
Yes.
Ile ni penalty ambayo amezoea kupiga wachezaji kama kina Bruno Fernandes wa Manchester United, lakini pia Jorginho ambaye zamani alikuwa Chelsea, sasa hivi kwa Arsenal, afunga sana penalty za vile na akafunga, of course akawafanya Yanga kwenye pressure kubwa sana, kwa sababu Young Africans wanakuja kupata bao la kusawazisha katika kipindi ambapo ni bao la individual brilliance, na ile ilikuwa ni ya Clement Mzize kwa sababu alifunga bao aina ya rocket. Unajua rocket huwa inapaa umbali mrefu sana. Rocket ikipaa ni mbali sana eh.
Yep.
Kwa hiyo alishoot shoot ile aina ya rocket goal, kwa maana alipaisha na goalkeeper hakufanya lolote, kwa maana goalkeeper wa TP Mazembe Abdoulaye Fati alijaribu kushtuka kidogo kwenda juu, lakini hakuweza kufikia, na Yanga waka capitalize, kwa maana wakaenda kulevel scoreboard. Mara baada ya kulevel scoreboard, Yanga ndo wakaamka sasa, kwa sababu Yanga walipiga kona nyingi kweli kweli katika lango la timu ya TP Mazembe, na Mazembe walionekana sasa wakiwakaribisha Yanga kila wakati katika lango lao.
Yep. Yep.
Lakini kilichoonekana cha faida zaidi ni kwamba Yanga walikuwa aggressive mara baada ya kubadilisha mfumo 4-2-3-1, ukaona Mzize sasa anatoka pembeni juu akamwacha Dube peke yake, na Mzize magoli yake yote amefunga pembeni. Utagundua kwamba kocha akaja akaona kwamba kuwachezesha double striker alafu akiwa anacheza parallel haiwapi zaidi matokeo. Akaona sasa wa separate, moja amweke pembeni, moja akae kati. Dube ikabidi asimame kati, alafu Prince atoke pembeni. Tukaona namna ambavyo walivyo change ile tactics, kwa maana mbinu. Young Africans wakaanza kubadilika, tukaanza kuona ile gusa achia twende kwao. Kila wakati wakaanza kufanya zile Counter attack pressing, kwa maana sasa wanashambulia kwenye zoni ya mpinzani wao ambaye ni TP Mazembe. Kila wakati utamuona yuko pale kwenye zoni ya 18 yards, na ukisogea kidogo utamkuta kwenye mstari wa kati ambapo pale TP Mazembe wakawa wanabanwa na Khalidi pamoja na Mudathiri Haya, basi wakakubali wakapoteana. Takwimu zilikuwa nzuri sana kwa Yanga kuanzia kipindi cha kwanza.
Naam.
Kuna wakati half time niliona Young Africans kwenye ball possession walienda hadi 70, sometimes 69 kwa 21. Utagundua kwamba ni namna gani Yanga leo walipossess, ina maana ball possession ilikuwa kubwa sana kwao, na hii ndo aina ya football ya kocha huyu mpya wa Yanga Sead Ramovic. Mwanzo watu hatukumuelewa of course, na hii ndio maana wanakwambia usinene ukamala, yani kocha anapokuja usimkatie tamaa, isifike muda unaanza kumjaji kabla hujaanza kumuona katika mechi tatu tano, mwisho wa siku utaangalia kipi anachokifanya. Sababu alipofika mechi yake ya kwanza dhidi ya Al Hilal Omdurman alipoteza, anakuja kupoteza dhidi ya MC Alger, anatoka sare na TP Mazembe Lubumbashi. Kwenye ligi kuu anashinda mechi zake zote dhidi ya Namungo, dhidi ya kikosi cha timu ya Mashujaa, dhidi ya Tanzania Prison, dhidi ya Fountain Gate. Zote hizo jamaa anashinda dhidi ya Dodoma Jiji. Unaona katika mechi tano za ligi akawa amepata zake pointi 15, anakuja na goli 18, anakuja kuwa ameruhusu tu goli 2.
Yep.
Kwa hiyo ukaona tu namna ambavyo alikuwa, lakini tukawa tunatamani kuona ile gusa Cheto kwao ya kwenye ligi kuu aihamishe kwenye mechi dhidi ya TP Mazembe, na leo amefanikiwa.
Yep.
Kwa hiyo kwangu Yanga walitanguliwa. Mara baada ya Yanga kutanguliwa, TP of course walikuwa bora sana kwa sababu walikuwa wanafika vizuri sana. Ukijaribu kuangalia mtu kama Oscar Kabwit, mtu kama Ntambwe, ukimwangalia mtu kama mchezaji kama Chek Fofana, wote walikuwa bora sana, walikuwa very aggressive, lakini baadaye ukomavu wa mchezaji mmoja mmoja wa Yanga ukaja ukaamua matokeo. Kwa hiyo ukiangalia takwimu zitakwambia mara baada ya mechi kumalizika, Young Africans walimaliza wakiwa na asilimia 63 ya ball possession, huku akiwaacha kwa asilimia 36 hawa TP Englebert Mazembe, kwa maana kwamba Mazembe walikuwa chini sana kwa possession.
Mazembe, yes.
Yanga walitawala na kumiliki kweli kweli katika dimba na wakauchukua mchezo. Lakini total shots, kwa maana shots ambazo Yanga wamepiga kwenye goli la TP Mazembe ni total shots ambazo zilifika 20, kwa maana shots 20, maana shoots zile 20. Wakati huo TP Mazembe wao walikuwa na shots 7 tu. Imagine 13 zote Yanga wamempita, lakini shots on goal Young Africans wamepiga 8, hizo ambazo zimelenga.
Okay.
Ambazo hazijalenga ni 12, of course ilikuwa off target, lakini on target ni hii hapa 8 ambazo Yanga wamezipeleka zote kwenye goli la timu ya TP Mazembe.
Ya TP Mazembe, yes.
Unaweza ukasifia pia ubora wa goalkeeper Abdullahi Fati ambaye aliweza kuhimili vishindo. Kuna wakati inapigwa mashuti Stephane Aziz Ki, kuna wakati unaona Pacome anapiga, unaona kuna wakati Dube anajaribu, kuna wakati Mzize anajaribu. Kwa hiyo ukijaribu kuona katika zile shots on goal, kwa maana zile shot on target ambazo zimepigwa 8, ni 3 pekee ambazo zimeenda kambani, maana amefanya saves takriban 5 ambazo zilikuwa za moto sana.
Tano.
Kwa hiyo lazima tumpe maua yake goalkeeper Abdullahi Fati, amefanya kazi nzuri sana, huku wao TP Mazembe akiwa wamepiga shots tatu on target ambazo hazikuwa na madhara sana katika ndio hiyo moja ambayo imetokea kwa mkwaju wa penalti. The rest kwa TP Mazembe ndio hivyo, walikuwa wanapoteza umakini na umaliziaji.
Yep.
Pasi hapa ndiko ambako unajaribu kuangalia Gegen style. Unajua huyu Mjerumani Sead Ramovic anacheza mtindo wa counter attack pressing. Kuna maana kuna counter pressing na kuna counter attack. Counter attack ni ile kufanya mashambulizi ya kushtukiza.
Yes.
Wakati mpinzani au wapinzani wote wamekuja kwako, wewe ndio unafanya counter attack wakiwa labda nyuma amebaki mabeki wawili au labda amebaki goalkeeper au amebaki kiungo mmoja.
Yep.
Hapo ndipo ambapo unasikia counter attack, mashambulizi ya kushtukiza, unashtukizwa, unafungwa. Lakini this time huyu mwamba amekuja na Gegen style, kwa maana kwamba counter attack pressing. Yaani haijalishi kwamba mko wangapi kwenye lango lenu, muwe wote 11. Wao wanafanyia counter attack pressing kwa maana kwamba hawakupi mwanya wa kuweza kupata mpira kiurahisi, wanaficha mali na wanakubali kucheza kwenye eneo lako kila wakati, na uwezo ukafanya counter attack au ukacheza mchezo wa Gegen style kama wachezaji wako hawako fitness level yao haiko vizuri, lazima wawe physical fit, na ndio maana Young Africans sasa hivi kwa upande wa mazoezi wachezaji wameshiba kweli kweli.
Vizuri, yes.
Nilikuwa naambiwa huko nyuma wachezaji wa Yanga walikuwa hawezi kutumia hata katoni 10 za maji. This time wanatumia hadi katoni 30 kwa maana wanamwaga sana jasho. So hata ukijaribu kuangalia ukirelate na kile ambacho unakiona mazoezini unakipata kwenye uwanja wa mechi wa mashindano kama leo.
Yep.
Ligi ya mabingwa, TP Mazembe one of the best team Afrika.
Ukizungumza Ahli, ukizungumza Mamelodi Sundowns, ukizungumza hawa kina Wydad, kina Esperance Sportive, TP mwache amechukua mataji, kwa hiyo ana hiyo experience kwenye hiyo michuano.
Yep.
Kwa hiyo kama Yanga anaweza wakamobilize na wanaweza wakacapitalize matokeo, wanaweza wakakuchezea mpira, wakapossess kila idara, wakatawala kwenye kona na kila kitu, utagundua kabisa kwamba Young Africans walikuwa bora sana.
Yep.
Wamecheza kona takriban 8 huku TP wakicheza kona moja tu pekee.
Yeah.
Kwa hapo utagundua kwamba leo Yanga walikuwa bora sana. Nimekubali baadhi ya wachezaji kadhaa ambao wameonyesha ubora wao. Mchezaji kama Clement Mzize.
Yes.
Kwanza Yanga akiwa amekamatwa akiwa chini ya ulinzi, tayari wameshafungwa goli 1-0. TP Mazembe wako wanyonge kwamba hawajakaa nyuma kabisa kwenye lango lao.
Yep.
Yaani Mazembe bado wanaongoza, lakini still walikuwa wanapishana kweli kweli na Young Africans. Ukiangalia kule utamkuta Cheick Fofana, ukiangalia huku utamkuta Oscar Kabwit, ukiangalia huku utamwona Zemanga Sosa anakichafua, ukiangalia juu kule utamkuta Tambwe, baadaye anakuja kuingia Mwamba na wengine kibao. So walikuwa kwenye ubora wa hali ya juu. And of course naweza nikasema kitu kwamba hii Yanga ambayo sasa imekuja kuboresha maeneo mengi sana muhimu ambayo alikuwa na changamoto.
Yep.
Miongoni mwa maeneo aliyokuwa na changamoto ni eneo la umaliziaji, hawakuwa wanafunga idadi kubwa ya magoli, lakini tumeona kwa sababu kwenye ligi huyu kocha tangu amekuja amefuta ule ukata wa magoli.
Yep.
Kocha Miguel Gamondi alikuwa anafunga goli moja moja tu, yani goli moja amemaliza. Tena moja yenyewe ni kwa mazabe mazabe, mazonge mazonge kweli kweli, mara penalti kawapa, mara mchezaji kafunga kwenye offside, mara penalti, mara mchezaji kajiangusha, lakini
Mchezaji anafungaje kwenye offside afu inakuwa goli?
mengi tu kama ile ya Jean Baleke dhidi ya Coastal Union, unaona. Kwa hiyo utagundua kwamba kuna namna fulani alikuwa anapata matokeo ya kustruggle, lakini ona tu namna ambavyo huyu kocha amekuja.
Yeah.
Kama alifunga 5-5, alimfunga Fountain 5, akampiga Prisons sijui goli 4, akaja akamfunga Mashujaa goli 3-2, akampiga Dodoma, Dodoma Jiji alipigwa goli 4 if I'm not mistaken, si ndio?
Yeah. Yes.
Alafu Fountain ndo akapigwa 5. Kwa kama waliweza kumfunga mtu 5, kumfunga 4, kumfunga 3, tukataka kuona ana convert matokeo ya ligi kuu, alafu anayachukua anayahamisha kuyapeleka kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika. Na sio kwamba anacheza na let's say labda Horoya, sio kwamba anacheza na wale Jwaneng Galaxy, sio kwamba anacheza na timu ambazo pengine zilishajifia au zilijikatia tamaa.
Yeah.
Alikuwa anacheza na Giant wa Afrika, lakini bado tukaona anakuja kumfunga goli 3-1.
TP Mazembe.
Lazima uappreciate uwezo wake. Nitumie leo namvalisha crown ya ufalme kabisa kwamba huyu mwamba sasa ana deserve kuvalishwa crown kwa sababu yale anayofanya kwenye ligi kuu amehamisha kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika. Speaking ya goli la Clement Mzize, ile goli kama hauna utulivu na kama hauna individual brilliance, kwa maana kama huna ule uwezo binafsi na kama haujapita kwenye misingi ya soka na kama hauna mapenzi ya dhati kuitetea timu yako, huwezi ukafunga goli la namna ile.
Yep.
Brother, ile goli amefunga umbali mrefu mita takriban 32, 33 au 38 huko.
Yes.
Kwa watu wanaojua mpira, mimi nilikuwa natangaza ile mechi. Of course ukijaribu kuangalia utakuta mita 38, 37. Ni mbali sana.
Yep.
Lile shuti alilopiga Clement Mzize, wanapiga sawa mashuti, lakini of course mengi huwa yanaenda nje. Lakini yeye alikadiria kabisa kwamba goalkeeper of course amesimama pale. Wakati anakimbia anafanya ile feint, kwa maana alikuwa anafanya locomotive feint, alikuwa anafanya sana Chama Clatous kipindi fulani kama ulikuwa unaona.
Clatous. Sahi.
Kwa maana anakupunguza alafu anatokea pembeni, alikuwa anatokea left wing, kwa maana alikuwa anaingia ndani sasa. Anatoka wide inside 10, maana anatoka kule anaingia deep.
Kiufundi wanawaita inside 10. Yep.
Akampunguza wa kwanza, akampunguza wa pili. Wakati wao kina Zemanga Sose na timu yake pale nyuma wanawaza huku ni mbali sana, huyu mchezaji hawezi akafanya lolote. Clement Mzize wakiamini kwamba pengine atapiga pasi either kwa Prince Dube au Stephane Aziz Ki au labda ingemkuta Pacome Zouzoua, lakini mwamba akaona hawajakaa katika maeneo mazuri, akachungulia akaona kuna mianya. Brother alipiga shot, rocket shot ambayo kwa miaka hivi karibuni sijaona. Kama wewe umewahi kuona kwa miaka karibuni niambie ni lini goli kama lile kufungwa. Kama kumbukumbu yako iko vizuri, lakini Katalambula, tusidanganyane hapa.
Hatuwezi.
Niambie wewe kumbukumbu yako kama iko vizuri, goli la namna ile utakuwa umeona lini mara ya mwisho?
Unalitafuta sana.
Unatafuta sana. Mimi goli la namna ile sijaona limefungwa lini Kwenye ligi yetu ni muda mrefu, lakini kwenye michuano ya kimataifa ni muda mrefu of course.
Yeah.
Na kwa sasa mpira ni wa kitabuni sana. Huwezi kuona mchezaji ana shoot kutoka umbali mrefu, lakini kama mchezaji ana shoot umbali mrefu, yale mambo inawezekana amejaribu sana mazoezini, na kwenye mazoezi yake inawezekana alikuwa superb sana na alikuwa anafunga, kwa sababu naambiwa mazoezini kule sasa hivi Young Africans huwa wanafanya wachezaji wao mazoezi ya kufunga sana magoli.
Yes. Imekuwa Friji bovu kuhusu la yeah, goli ni kali.
Kwa hiyo goli ni kali, na lile goli leo hii ukisema ukakope kupitia lile goli unakopeshwa bila riba, tena sio kwenye kausha damu, kwenye benki ambazo zinatambulika duniani.
Yeah.
Kwa hiyo ni goli bora. Ukisikia amefunga goli leo kali, baadaye anakuja kufunga goli pasi ya Prince Dube, goli la pili, huyu Mzize ana deserve. Haya tulikuwa tunasikia kwamba anatakiwa na vilabu vikubwa kama Watford, ndio swali alikuwa anakuja.
Yes. Yeah. Kuhusiana na Mzize ipo special package yake ambayo tutaizungumza, lakini kwa sasa hivi hebu tuangalie kundi lenyewe limekaaje na ni kitu gani ambacho Young Africans wanatakiwa kuombea ama kuhakikisha kinapatikana leo kwenda robo finali.
Sawa. Kwenye kundi la Yanga lina utata. Ingawa Yanga wamefufua matumaini, lakini kundi la Yanga lina utata kwa sababu Al Hilal Omdurman ameshinda mechi zake tatu, ya away ameshinda mechi ya kwake moja, lakini mechi zake za nyumbani amefanikiwa pia. Ameshinda dhidi ya TP. Of course jamaa ana pointi zake 9, yuko pale kileleni. Ukiona timu iko pale kileleni, ina maana tayari ameshajihakikishia tiketi, ana pointi 9. TP Mazembe no doubt tayari ameshaenda, safari yake imeiva, lakini kuna heshima ambayo anataka iweke, kwa maana kumaliza kwenye kundi kama kinara wa kundi.
Yeah.
Lakini ukiangalia MC Alger ana pointi 4.
Yep.
MC Alger ana pointi 4, na kwenye hizo pointi 4 amechukua pointi 3 dhidi ya Young Africans, ametoka sare na TP Mazembe. Sasa kesho kundi litatoka rasmi mtazamo mpya. Leo tumeona kundi Yanga ameshafikisha pointi 4, kwa maana hizo pointi 4 zinamfanya MC Alger kesho leo asilale usingizi mzuri. Of course leo hawezi kulala usingizi mzuri kwa sababu kila akiangalia kundi anamuona Yanga huyu hapa anapumua, na of course Yanga anampumulia kila mtu, kwa sababu kama mwanzo alikuwa anafungwa anapoteza mechi zake Al Hilal, MC Alger, TP anatoka nao sare. Leo TP huyu anapasuka goli 3, ina maana MC Alger anashtuka kwamba huyu jamaa ameamka, anaweza akamfunga hata Al Hilal. Kwa hiyo hesabu zinakuwa ngumu kwa sababu ukiangalia kwenye kundi kuna points 4 kwa hawa jamaa wawili, Yanga na MC Alger.
Yeah.
Kwa hiyo Yanga anatakiwa kushinda mechi yake dhidi ya wale najua watakuja MC Alger ashinde mechi yake afikishe pointi 7, anatakiwa ashinde dhidi ya kocha timu ya Al Hilal Omdurman. Lakini sasa utata mwingine unaibuka kwamba kama MC Alger kesho atafanikiwa kumfunga Al Hilal Omdurman, Yanga atakuwa na wakati mgumu sana. Kwa maana Al Hilal Omdurman hatakubali kupitwa kwenye kundi, kwa maana uwezo huo wa kukaa top of the table, huo uwezo anao kupitia wachezaji aliowasajili.
Yep.
Ana wachezaji wakubwa sana wenye viwango vikubwa sana, wachezaji wenye wanaolipwa zaidi mishahara. Kuna wachezaji pale wamesajiliwa hadi bilioni 3, bilioni 4. Kina Siji Poko wako pale, ukiangalia utamkuta Mohamed Abdurrahman Yusuf captain ambaye amedumu pale muda mrefu, ana ubora mkubwa sana. Kwa hiyo ukijaribu kuangalia mseto wa wachezaji walionao Al Hilal Omdurman, wana uwezo wa kumaliza kwenye kundi. Sasa kama endapo usingizi mbaya ambao leo MC Alger wanaupata, kwa maana Yanga tayari wameshasogea kwenye hiyo nafasi ambayo wanayo, nafasi ya 3, na wakiangalia MC Alger wao wana 4, Yanga wana 4.
Yeah. Yeah.
MC Alger leo atakuwa anatamani kwenda kushinda hiyo mechi ya kesho.
Okay.
Yaani piga uagaragaza, MC Alger atakuwa anataka pointi 3 za Al Hilal Omdurman. Kama amejipanga vizuri akaenda kaziokote hizo pointi 3 za Al Hilal Omdurman, means atakuwa na pointi 7. Anapokuwa na pointi 7, Yanga atakuwa na kibarua na MC Alger. Hapo ndipo sehemu ambapo anatakiwa pasuane.
Yep.
Kama Yanga atazichukua pointi zake, kwa maana pointi 3, wote watakuwa na pointi 7 kila mmoja.
Yeah.
Utata unaibuka mechi ya Yanga na Al Hilal Omdurman. Huo ndio utata unaibuka. Utata unaoibuka ni kwamba Young Africans anatakiwa kashinde ili aende kwenye kundi.
Ndio.
Unaelewa vizuri?
Yep.
Sababu kila timu itakuwa imebakiza mechi. Sasa hivi kila timu imebakiza mechi mbili mbili.
Mbili.
Na maana MC Alger akicheza atakuwa amebakiza mechi mbili.
Mechi mbili.
Akishinda dhidi ya Al Hilal na 7, Al Hilal atakuwa na 9. Alafu Yanga ndo anacheza na Al Hilal. Akicheza na Al Hilal, Al Hilal hawezi kukubali Yanga mfunge Mauritania, of course, kwa sababu atakuwa anapitwa. Kwa sababu kama Yanga akishinda dhidi ya MC Alger alafu akashinda dhidi ya Al Hilal, Yanga ana pointi 10. Na maana sasa yeye atabaki na pointi 9. Akifanya masiara masiara ameumia.
Unaelewa? Bado hajacheza na Mazembe bila shaka.
Yes.
Kwa hiyo utaona kabisa kwamba mechi inaweza ikawa ngumu na kundi likawa ngumu, na kundi likishabadilika, atmosphere ikishabadilika, huwezi jua, unaweza kushangaa hata yeye mwenyewe Al Hilal sawa ameshafuzu, lakini akapitwa kwenye kundi na watu wakaondoka. Kwa hiyo utata unabaki hapo. Kwa hiyo hesabu ni kubwa sana, na hizi hesabu ni nzuri kwa sababu Yanga ni timu ambayo ilitabiriwa mengi mabaya kwamba haiwezi kufika pahala, na kama leo Yanga wangepoteza, na maana Yanga walikuwa wanaondoka mafi shughuli, lakini wameshinda, wamefufua matumaini.
Ma fi shughuli.
Sasa itawezekana vipi waweze kufuzu robo finali? Ndio story ambayo inasubiriwa kwa hamu sana.
Yeah.
Lakini kwa ubora wa Yanga sasa hivi chini ya kocha Sedamovic, anything can happen. Uwezo huo wanao, ana wachezaji wenye ubora mkubwa. Kila mchezaji akiingia anaenda kuonyesha ubora wake.
Yeah.
Ingawa baadhi ya wachezaji kama kina Shadrack Boka hawajaonyesha ubora wake leo, amekuwa na makosa mengi sana, lakini utaona Kibwana Shomari ubora wake mkubwa sana.
Yeah.
Eneo lao la ulinzi likiongozwa na Dickson Job pamoja na Ibrahim Abdullah Bacca kwenye ubora mkubwa. Khalid Aucho amerejea kwenye form yake.
Yes.
Ukiangalia Mudathiri haya basi ni yule yule anaendelea kufanya vizuri. Aziz Ki amerejea kwenye ubora wake, amefunga goli kali sana leo, ingawa kuna makosa mengi aliyafanya hapo katikati. Leo Pacome Zouzoua alikuwa ni ball carrier, anatembea tu na mpira uwanjani, lakini hatujaona madhara makubwa kwa sababu hajafunga, lakini alikuwa anafika sana kwenye lango la Yanga. Kwa hiyo kwa wachezaji wa Yanga sasa hivi wana ile kitu ndio flexibility, lakini pia wana endurance kwa maana uvumilivu, wanaweza wakapambana na wakashinda mechi zake.
Yeah.
Sasa hivi Yanga wamefunguka, kama walikuwa wamekamatwa na nguvu za giza Yanga Afrika, sasa hivi wamefunguliwa na wako huru kufanya chochote. Na wanasema kama ule kipindi cha Farao, unamkimbia Farao unakimbia Kanani, ndo sasa tunaona Young Africans wameshamkimbia Farao anakimbia Kanani, kwa sababu kila mchezaji amefunguka na anataka kufanya chochote. Kama amemfunga leo TP Mazembe, timu ngumu, MC Alger anaweza akapasuka, hata Al Hilal ajitazame. Kwa hiyo kundi liko namna hiyo.
Kundi lipo namna hiyo. Hivi ndivyo ambavyo anatamatisha David Pasco. Amezungumza mengi sana, amegusa kile ambacho kimetokea kwenye mchezo wa leo, lakini amemgusa Clement Mzize kile ambacho amekifanya, na mwisho amemaliza kuangalia tathmini ya kundi lao jinsi lilivyo. Kila mtu ana nafasi kulingana na yeye jinsi ambavyo atachanga vizuri karata zake.
Bana, kabla hujaenda.
Timu zote.
Najua nataka kuenda hapo nikimbie. Nisiposema hiki kitu kwa dakika moja tu, naona kamera lady pale amekasirika.
Yep.
Unakasirika nini bwana? Anawahi wapi? Kamera lady anawahi wapi?
Tulimaliza hilo.
Mimi nilikuwa nawaza kitu hapo. Clement Mzize ametakiwa na Watford ya Uingereza. Clement Mzize ameshawahi kutakiwa na Montpellier ya pale Ufaransa. Clement Mzize hapa majuzi tu Wydad Casablanca ya Rulani Mokwena ilimhitaji. Unajua alifika hadi ofa ya bilioni 1.8.
Yep.
Young Africans wameweka msimamo wao, wanataka bilioni 2, sio? Lakini bado Rulani Mokwena anaendelea kuamsha hisia kwamba anamtaka Clement Mzize kwa dau lolote, lakini pia hata kuwagharamikia Yanga pre-season yao ya msimu ujao, kwa maana kama watataka kwenda kufanya pre-season kule Morocco, wako tayari kuwafanyia hiyo accommodation na kila kitu kwa ajili tu ya kumpata Clement Mzize. Watu wengi walikuwa wanamshangaa na wanamuona labda Rulani ni mtu wa ajabu sana. Anamkubali vipi huyu mdogo na anarudi mara kwa mara, anabisha hodi, anabisha hodi. Nafikiri sasa wameona kwa nini Rulani Mokwena anamtaka zaidi Clement Mzize.
Yep.
Na kwa hiki alichokifanya ana deserve more and more, ana deserve kucheza klabu yoyote. Of course Pyramid Umamba anaweza akacheza kwa sababu yuko well matured enough, ana ubora mkubwa, kama anaweza kufunga dhidi ya TP Mazembe, anafunga kwenye ligi anapotaka. Leo ana goli 6 kwenye ligi kuu. Unaona anaweza akaenda kusukuma kete na kufanya vizuri. Yanga wasimbanie sana huyu mchezaji. Kuna wakati inabidi umpe nafasi aende. Kama utapata faida ya pesa na kama mchezaji anapata faida ya pesa, why usimwachie aende?
Yeah.
Why?
Tutaliangalia baadaye.
Why?
Tutaliangalia kiundani.
Mimi sio wakala wake, ila nataka Mzize akasakate kabumbu nje ya nchi.
Yeah. Haya, Mzize akasakate kabumbu nje ya nchi. Hayo ndio ambayo ameyazungumza David Pasco. Mimi naitwa Yusuf Katalamula na hii ni Data Sports TV. Ili uendelee kuyapata yale mengi ya kimichezo, basi subscribe ili mambo yawe safi kweli kweli. Mpaka wakati mwingine tena, nyuma ya kamera ni Odonuru. Bye bye.